Iliyopita, baada ya mimi kusema nitatangaza uamuzi wangu leo kama nitaendelea kuwa kutaka kugombea nafasi kama ambavyo walinitaka ama nitatoka, nimepata simu, jumbe, ugeni wa kila aina. Kwanza wakinipa pole wengine, ananipa Mheshimiwa Mbowe pole, tunaona makombora yanayotandikwa huko. Nikawaambia ni kweli nimepigwa makombora ya kunitosha sana, lakini hakuna kiwango cha matusi, hakuna kiwango cha kejeli, hakuna kiwango cha dharau kinachoweza kuniondoa Mbowe katika kuifikiria kesho nayoitamani. Na kesho nayoitamani mimi ni chama hiki kikiwa na nguvu na uwezo wa kuongoza serikali ya nchi hii kuweza kuleta uhuru wa kweli na maendeleo ya kweli kwa wananchi. Hicho ni kitu ambacho wote niliwaambia. Nikamwambia matusi yote ya mitandaoni hayawezi kuninyima usingizi. Kinachoninyima usingizi, tufanye nini? Tujenge taasisi imara. Nikiangalia minyukano ndani ya mitandao, naona kabisa makundi yanasigana pasipo sababu, pasipo sababu. Nimeonya mara nyingi na ninaonya mara nyingine, tusije baadaye tukatafutiana lawama kwenye chama, kwa sababu baada ya mwezi mmoja uchaguzi umekwisha. Sasa uchaguzi ukishaisha, tunakuwa wageni wa nani? Tunamhitaji kila mmoja wetu, aliyeshinda na aliyeshindwa, tukijenge chama hiki. Sasa hii minyukano inahitaji utu uzima.